Geti limefunguliwa, mbwa akamkumbatia dada. Mbwa analia. Dada anajiuliza huyu vipi? Mbwa analia, dada mpaka anakuambia niliingiwa imani, mbwa anavulia. Yaani mbwa kaka kanyagwa, lakini anamkumbatia kwa hisia. Dada mpaka anajiuliza, huyu ni mbwa ama mbweha? Na sio kwa mbwa huyu, mbwa gani huyu? Anajionyesha, anaonyesha kabisa, yani kama, yani anakuambia mimi nilikuwa nahisi kama niko na mwanaume kabisa. Dada akaingia chumbani. Basi yule mama akamfuata bosi nyumbani, anasema muona mbwa ameshakuzoea mbwa wangu, please usiondoke. Dada akamwambia basi mama, naomba nilale, afu kesho nitakupa jibu. Dada anaambia kalala, kabla hajalala anawapigia simu ndugu zake. Anawaelezea, lakini hawaambii kama kuhusu swala la mbwa, kaficha, nitamwambiaje mamangu? Anawaambia tu masuala ya mipango na milioni 10 nifanyaje, watu tukutafutie kiwanja. Sawa, nitafutieni. Dada akatafutiwa kiwanja Kigamboni. Tafutwa kiwanja, dada lipa. Dada ana baya. Nyanyua nyanyua msingi hapo. Mwezi fulani nakuja. Jamani, huyu kaja mwezi mmoja, hela zote hizi. Watu wakaanza kumtia moyo, dada wewe pambana. Maisha yetu magumu unatuokoa. Vyakula ndani kwa mama yake mzazi anashukuru, mwanangu mimi sijategemea kama ungekuja kuniokoa. Kwa wewe ndo alikuwa anaonekana katika mtoto, yani wewe ndo kwa ambaye jiwezi. Leo ananunua viroba vya unga, michele, mafuta, sukari. Dada kwa uchungu. Lakini hawa hawajui mimi nafanya kazi gani. Kumbe dada anasaga mbwa, anasasambuliwa huko na mbwa. Dada akaona hapana, hii sio kesi. Acha nivumilie. Acha nivumilie. Dada unaambiwa aliingia ujasiri. Akaanza kujitia ile jasiri, leo ujasiri anavyoona mamake anamshukuru nini na nini, na vile kwa kulikuwa kuna maisha magumu. Akaona leo usinitanie. Mama nikirudi lazima uende India. Mamake alikuwa na shida ya mguu wake. Ile ambayo akafanywa operation, kwa hiyo anaishi nao hivyo hivyo. Lazima uende India mama, usijali mwanangu. Basi huwezi amini dada yule akawa anaendelea kufanya vile. Kaamka akaambia bosi, mimi naanza kazi rasmi, sitokuangusha. Dada akaanza kumzoea mbwa. Nipe romance nikupe romance. Nishike ziwa nikushike pa. Yaani wewe acha tu. Yaani mambo ndo anaonyesha ushirikiano. Dada anakuambia nilikuwa nakata viuno. Mpaka wanasema we. Wakawa wanaishi na mbwa wake wanapendana. Mbwa akimwona dada akakaa pembeni anakuja anakaa pembeni. Mbwa akimwona dada anakula, mbwa anamsaidia kumpasia kitu kwa ukaribu. Yaani dada anakuambia yani alinionyesha mapenzi. Lakini kuna siku kuna fundi alikuja kurekebisha naniliu wapi kwenye geti lao pale kurekebisha nini, anasema nini manini haya watu mnajua haya manini nini la kutekea mabomba la kutekea maji mpaka bomba na sau kurekebisha bomba la nje pale ambapo wanamwagiliziaga bustani. Mbona siku ya wakati anakuja kurekebisha yule mbaba anamwangalia yule mdada, lakini kama roho inamuuma. Dada anatoka nje kuja kumlipa yule nanili yule fundi, mbwa naye kamfuata nyuma. Sijui unaelewa. Yule kaka kaamini kabisa si story mtaani kwamba ile nyumba kuna mtu ukienda masharti yake ulale na mbwa na vipi fresh kila kitu unazingatiwa. Kwa hiyo wale walikuwa wameshaelewa. Lakini akimwangalia binti mdogo mzuri, kaka anatamani kusema, akamwambia samahani, chukua namba yangu tuwasiliane. Samahani, chukua namba yangu tuwasiliane. Dada akaanza kulingalinga, akachukua ile namba. Basi yule baba akamwambia na mimi naomba nibipu humu, akaandika. Sijui umeelewa? Lakini huwezi amini ile karatasi iliyoandikwa namba yule mdada, maana dada yule namba simu yake ilikuwa iko ndani. Alivyoandikiwa namba, kwa hiyo akaambiwa na yeye yule mkaka kwa uthibitisho akataka yule ambipu. Kaambia basi niandikie na wewe namba yako hapa. Wakati wanaingia ndani, yule mkaka yule mbwa akachukua kile kikaratasi. Akachana, yani kama kwa hasira akachana. Hebu niambie jamani, huyo mbwa sio mbwa? La, nyinyi mnielekeze nyinyi, mimi sielewi. Basi yule mdada akamuuliza, unafanya nini? Unafanya nini? Mbwa anabweka kwa hasira, hataki, yani kama kile kitu kimemchukiza. Mbwa gani huyu ana wivu? Yesi anataka chodo, nampa chodo. Lakini sasa mbona ananiingilia mimi kwenye nini? Na maana mimi nitasagalambuliwa na yeye tu. Unaambiwa Mungu sasa Sumani nimepita kama siku 2 3 4 hivi. Dada anapigiwa na yule mkaka. Mkaka anampigia simu yule dada. Dada be. Ambia sikiliza.
Sikiliza nikuelekeze. Nisikilize kwa umakini nikuelekeze. Huyo mbwa unaomuona wewe mbwa sio mbwa. Dada kivipi? Hapo kumbuka, badala ya mambo yote hayo, dada aliendelea kujituma kwa huyo mbwa. Anajituma unavyojua wewe. Kivipi? Anamwambia ukitaka ukweli siku nitafute tuongee, hatuwezi tukaongelea hapo ndani kwako, ndani kwenu. Basi sawa. Kweli bwana. Muda umeenda, dada sijui amepitiwa na nini. Sijui ndo nao alikuwa ameshajua huyu anawasiliana na mtu, anataka kumnini. Dada ananiambia nilijizuka hata sielewi. Mwezi unakatika, mwezi wa pili hela zinaingia. Nikaona mimi nisikilize maneno ya watu. Hela inaingia. Dada akaanza kujisikia vibaya, anaumwa. Yaani anaumwa mwili huu, vinyoleo vyake vinamuwasha. Sasa sijui vinyoleo vya mbwa vimemtawala. Unamwasha mwili wake wote, mara unatutumuka. Na ikishafika hali kama hiyo, wale wenyewe wa pale kwenye nyumba wanajua kwamba huyu tena anaweza asipone. Kwa wanakuwa na kuruhusu ukitaka kuondoka nenda. Sababu pia hawataki mbwa wao wale vitu vibaya. Sio, unanielewa? Usipoyaona Musa lazima utaona Firauni. Mmejiandaa kuyaona Firauni? Haya tushe. Tushe. Lakini bila kusahau wale wanaotaka mtaalamu wa uhakika. Sio wataalamu wa ngwasuma hawa wanaocheza na nilimi midondoko live TikTok. Jamani, mnicheki, muunganishwe na huyo mtaalamu. Ukikutana naye tu unajihisi maisha yako yote yamefanikiwa.